Kwa siku 29 au 30, waumini wa Kiislamu watakuwa wanatekeleza mojawapo ya nguzo zao tano za Uislamu, kufunga katika mwezi wa Ramadhan. Kuanzia alfajiri hadi magharibi, Waislamu hujizuia kula na kunywa na kujikurubisha zaidi kwa Mwenyezi Mungu kwa ibada tofauti. Kufunga Ramadhan ni lazima kwa kila Muislamu isipokuwa watoto, wajawazito, wazee wasiojiweza na wagonjwa.
Ikiwa mtu yuko katika wakati wake wa period, wakati wa hedhi, au mwanamke amejifungua na bado anapata ile nifasi yake, ile damu ya baada ya kujifungua, basi hawa pia wametakiwa wasifunge, watakuja kulipa wakati mwingine.
Mfungo umewadia, lakini kuna changamoto mbalimbali katika maeneo tofauti nchini, ila gharama ya maisha inawakumba wengi. Wengi waliokuwa madukani na sokoni leo wamesema Ramadhani ya mwaka huu ni tofauti na miaka iliyopita kutokana na mambo kuzidi kuwa magumu. Bidhaa nyingi wanazotumia zaidi katika kipindi hiki kama mafuta ya kupikia, unga wa ngano na mchele zimepanda bei.
Maisha yamekuwa magumu kwa watu wa chini. Kwa hivyo tungeomba sio serikali tu, bali wale watu wote wenye uwezo wa kifedha waweze kuwasaidia zile jamii ambazo zina shida katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Yaani biashara iko chini sana kwa wakati huu, watu wako hapa, dawa ya uji ndoo imejaa, bado hawajanunua, na kawaida dawa ya uji ndoo pengine itakuwa ya tano, leo hata robo haijafika.
Sasa hii Ramadhani bei ya vitu zimeenda juu sana, kama viazi kilo ni 100. Sasa wengine hiyo bei hawataweza.
Kuhusiana na swala la usalama haswa wakati wa swala za tarawih na asubuhi, kamanda wa polisi wa Mombasa ametoa hakikisho la kuwepo kwa usalama wa kutosha. Rais Ruto amewaomba Waislamu waliweke taifa katika maombi katika kipindi hiki cha mwezi huu mtukufu.
Waumini wa dini ya Kiislamu wamehimizwa kujiepusha na mambo ambayo yatakayobatilisha funga zao. Mariam Jahid, K24.